Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Na wasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu sote ni wazima wa afya. Namshukuru Mungu kwa kupata kibali na neema tena baada ya siku nyingi za ukimya kuangalia jambo hili, na hivyo tunamshukuru Mungu, sifa na utukufu vimrudie yeye ambaye kwa neema yake tunapata wokovu. Leo nataka tuongelee au tuzungumze jambo ambalo linasema mazungumzo au maongezi. Tunataka tuangalie maongezi. Jinsi haya maongezi ni maongezi ya mwanadamu na Mungu. Maongezi ni jambo ambalo linatokea aidha kwa watu wengi au wawili, yani zaidi ya mtu mmoja kuzungumza na mwingine naye anazungumza, au anaongea na mwingine anaongea, wanasikilizana. Wakiwa upande mmoja unaongea na mwingine unaongea, hayo yanaitwa ni maongezi. Au upande mmoja unazungumza, upande mwingine unazungumza, hiyo inaitwa ni mazungumzo. Lakini kuna namna ambayo ingine tunaweza tukawa tunazani kana kwamba tunazungumza au tunaongea, kumbe mtu mmoja ndiye anayeagiza au anayeongea au ndiye anayeambia, anayeelekeza. Bwana tusaidie sana. Na au mtu mmoja anazungumza kwa mtu mwingine au anaongea, anamwambia mtu. Bwana atusaidie sana. Sasa leo tunataka tuangalie mazungumzo, maongezi ya mwanadamu na Mungu. Katika maongezi ya mwanadamu na Mungu, mara nyingi tunajua na tunasema kama Wakristo kwamba maombi ni mazungumzo ya mwanadamu na Mungu. Lakini ukiangalia maombi ni mazungumzo wa sasa ya mwanadamu kwa Mungu. Maombi ni mazungumzo ambayo ni mwanadamu anazungumza kwa Mungu. Mwanadamu anamwambia Mungu, Baba, ninakuja mbele zako, nataka kitu fulani, au nisamee, au ninaomba hivi, au ninahitaji hili, au ninataka uwepo wako. Yaani mwanadamu anazungumza mbele za Mungu. Mwanadamu anakuwa anazungumza mbele za Mungu. Mwanadamu anakuwa anaongea na Mungu. Na kwa sababu tumezoea sana sana sasa Wakristo wa agano la neema, tumezoea sana kuzungumza kwa Mungu, sio Mungu kuzungumza na sisi au sisi kuzungumza na Mungu. Hiyo inatupatia changamoto kukua kama vile walivyokuwa, au kanisa kusimama kama lilivyosimama kanisa la Wakristo wa Agano Jipya. Kwa nini nasema sisi ni wa agano la neema? Ni kwa sababu ukisoma Matendo ya Mitume au mitume wenyewe, mitume mara nyingi walijua neema na ndio walituambia habari za neema. Neema iokoayo imefunuliwa kwa wote, tumekombolewa si kwa damu ya wanyama bali kwa damu ya mwana kondoo. Yaani hivyo wametuambia habari za neema, lakini watu ambao waliishi kana kwamba wao wanaangalia sana maandiko yasemaje. Ndio maana unasikia wewe ni watakatifu kama alivyo mtakatifu, na hiyo ananukuu. Bwana asifiwe sana. Anasema ninyi mtakuwa makuhani, taifa takatifu la Mungu. Ananukuu maandiko matakatifu jinsi inavyoongelea habari za ukuhani. Na unaangalia watu wa Agano Jipya, Wakristo wa Agano Jipya, wao walitembea vizuri na Mungu sana, walitembea vizuri, walikuwa vizuri na Roho Mtakatifu. Na kama kuna kipindi ambacho tungehitaji uwepo na nguvu za Roho Mtakatifu, ni sisi tungehitaji hizo nguvu kwa kanisa ziwe nyingi kuliko za wakati wa Pentekoste. Kwa nini tungehitaji hivyo? Kwa sababu sisi ndio wale ambao tulitabiriwa tutaishi nyakati za hatari, kwamba wakati wa mwisho utakuwa wakati, zitakuwa ni nyakati, itakuwa ni kipindi, itakuwa ni miaka ya hatari, itakuwa ni siku za hatari, itakuwa ni watu wa hatari tutaishi hivyo. Sasa kwa hiyo sisi tungehitaji Roho Mtakatifu kwa wingi, kwa nguvu, kwa kishindo, kwa sababu tunaishi kwenye kipindi ambacho watu unasikia tunaambiwa kwamba tutakuwa wataua, huku tunakana, tunajifanya wataua, tunakana nguvu za Mungu. Tutakuwa watu wenye kujipenda wenyewe, wasiotaka suluhu. Unakuta mtu unamkosea au anakukosea, anakuomba msamaha, lakini unasema mimi na huyu hapa ndo basi tu, mimi nimemsamea. Lakini ni kwa sababu ni watu tusiyejua kusuluhisha mambo, yani mambo yaishe.
Unasikia mtu anakuambia nimekusamea vimeisha, lakini bado kinyongo kimo moyoni, kimo moyoni, anashindwa kukusogelea, anashindwa kukaa na wewe, maana hakuna suluhu, mambo hayakuisha. Bwana asifiwe sana. Ni nyakati ambazo tunakuwa ni nyakati za hatari. Kwa hiyo tungehitaji nguvu na uwepo wa Roho Mtakatifu kutembea katika Roho sana kwa kipindi hichi, ili tujue namna ya kuishi vizuri na Mungu. Lakini cha ajabu na cha kuumiza, cha kushangaza, kwamba sisi ndio watu tumezingatia neema na neema tumeifanya kuwa kichaka. Ieswe fulani ekunda kunda ndo kichaka, ekunda kunda fulani. Tumejifanyia kichaka ambacho kinaitwa neema. Kila anayefanya dhambi anaingia kwenye neema, tuko kwenye neema. Anayefanya dhambi tuko kipindi cha neema. Na anayesuka nywele zake unasikia tuko kipindi cha neema, hiyo ni mambo ya Torati. Anayefanya hivi kipindi cha neema ni mambo ya Torati. Kwa hiyo tumekuwa sasa sisi kuliko hata wale ambao wenyewe walijua kwamba Mungu atahukumu mema na mabaya, yani atahukumu kila jambo na kila tendo, atahukumu na kila mtu atapita kwenye hukumu kwa matendo yake. Ukisoma ile ni Warumi sura yake ya 2 na mstari wa 6, kwamba hata Paulo naye alijua watu watahukumiwa kwa matendo, lakini hivyo unasikia watu wanaanza hayo ni matendo, ye matendo ya sheria. Kwa hiyo tumekuwa kipindi kigumu sana. Sasa hiki kipindi kigumu tutaishije? Tunawezaje? Ni lazima tufanye bidii ya kuwa nazungumza na Muumba, kuzungumza na Mungu, mazungumzo na Mungu, kuongea na Mungu, tuongee na Bwana, tumsikie Mungu kila mara, kila saa, kila dakika, kila wakati. Bwana asifiwe sana. Sasa katika kuzungumza na Mungu tumezoea kusema maombi. Maombi ni mazungumzo ya mtu anazungumza na Mungu. Hapana, maombi ni mtu anaenda kuzungumza kwa Mungu, anaenda mwambia Mungu shida zake, anaenda mwambia Mungu mahitaji yake. Maana kuomba ni kuhitaji kitu kutoka kwa mtu usichokuwa nacho au ulicho nacho, unataka ziada. Ndiyo kuomba, ni kuhitaji kitu kutoka kwa mtu usichokuwa nacho au ulicho nacho. Kwa kile ulicho nacho unahitaji ziada. Mfano, nina gari, muna gesi, lakini hiyo gesi haitanifikisha kazini. Sasa ninahitaji mke wangu aniongeze dala 10 ili niongeze kwenye gesi nifike kazini. Kwa hiyo ninamuomba, maana ninahitaji hiyo dala 10, ninamwambia nisaidie, nipe dala 10. Hiyo nimeomba, ananipa au asinipe, lakini nimeomba, mimi ndo nimezungumza. Sasa anaweza akajibu au asijibu tu, akanyosha mkono akanipa, na hakujibu chochote, na mimi nikashukuru. Kwa hiyo ndo hivyo inakuwa hivyo. Lakini mazungumzo ni pale ninamwambia mke wangu jambo au ninamwambia mtu jambo, yeye naye ananiambia jambo, au tunalizungumzia hilo swala lenyewe. Ndio maana Yesu Mungu mwenyewe anasema kwenye kitabu cha Isaya 1:18, njoni tusemezane, asema Bwana. Kwa hiyo Mungu anatuita twende tuzungumze, tusemezane, tuongee na yeye. Zambi zetu zijapokuwa nyekundu kama damu, kama bendera, hatazisafisha zikawa kama sufu. Sufu ni bopamba. Bopamba ndiyo sufu, itakuwa kama sufu, kama theluji, snow. Tunasemezana na Bwana, ndo anasema kwamba ni wapi ulipoangukia ukatubu, ukafanye matendo yako ya kwanza, ukafanye matendo yako ya kwanza. Wapi ulipoangukia? Unapojikuta mimi nimeangukia hapa, unaenda kwa Bwana, unamwambia Mungu ni hivi ni hivi, unamwambia, unasubiri, anakuambia, mnasemezana kwa habari ya dhambi. Sasa hapa tunakaa tunajiuliza, hivi kabisa Mungu anaweza akajibu akasema? Ndiyo, anaweza akasema, ikiwa tunakwenda kwa moyo wa kujinyenyekesha, moyo uliopondeka, moyo wa toba, anaweza akajibu kwa ishara ya kuona. Unajisikia moyo wako wote unakuwa na amani, unasikia kufunguliwa, unasikia kuwa huru, unasikia kabisa Mungu anajibu kwa ishara. Lakini utaniambia, Mbona hata pale uliposema kwa mke wako akakupa, si ni ishara hiyo amekujibu? Ndiyo, lakini sio kwa kuzungumza. Mungu anaposema tuzungumze ni kwa sababu kuna njia ambayo atakupeleka ya mazungumzo ili upate kujua kwamba anazungumza na wewe. Lazima kuna sehemu ambayo utazungumza na Bwana. Mara nyingi sisi tunaenda kwenye maombi, tunamwomba Mungu, tunamwomba Mungu, kesho tunakuja tunamwomba Mungu, tunasikia uwepo wake mara moja, mara nyingine au mara nyingi tunasikia anatujibu katika maombi. Kwa wale walioko kanisani kwenye vyumba vya maombi, mara ghafla Mungu analeta nabii, ananena kwa manabii, anatabiri mambo yajayo, tunasikia, anafunua mambo mengine tusiyojua, tunasikia. Lakini hapa tunataka kuangalia mazungumzo ya sisi na Mungu ya kila wakati, mazungumzo yasiyokoma ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa uangalie jinsi wakati mwingine tunakosea hata kwa njia ya kuzungumza na Mungu kwa maombi. Na nimekwisha kusema hapo awali, maombi mara nyingi, maombi ni mwanadamu anazungumza kwa Mungu, anamwambia Mungu anachokihitaji ambacho hana au anacho, anahitaji ziada. Mungu, natamani, nahitaji unisaidie akili nipate kumaliza masomo. Akili unayo. Nataka nipate mtihani, umekwisha kupata mitihani mingi huko, lakini unataka ziada na hiyo nayo umalize. Nataka nimalize masomo, nataka nifikie nafasi fulani. Yani kuna vitu vingine tunaomba lakini tunavyo vya ziada. Mtu ana pikipiki anaomba gari, usafiri tayari anao, miguu tu ni usafiri tosha, lakini anahitaji gari, anahitaji beskeli. Tunaomba hivyo. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo maombi mara nyingi ni mwanadamu anaongea na Mungu, lakini tunataka tuangalie mazungumzo ya Mungu anaongea na mwanadamu na mwanadamu anaongea na Mungu. Yaani Mungu anaongea, mwanadamu anaongea, ni kama wanajibizana kwa hoja fulani, sio kwa majibizano ya kujibizana ya ubishi kama debate. Wanaongea, wanajadili, anakaa njoo tusemezane, wanakaa kujadili juu ya maisha. Mfano tunajadili juu ya maisha yangu, habari za dhambi, nitashindaje dhambi, nifanye nini Bwana ili nishinde dhambi? Mungu ananiambia hapo hapo, fanya jambo fulani, jambo fulani. Bwana, hilo linanishinda kwa sababu wewe ni mtu fulani mwenye shingo ngumu, ndio maana inakushinda, lakini dhambi hiyo una uwezo wa kuiacha. Mungu, shetani ananiandama sana. Mungu anakujibu ni kwa sababu ya hivi ndio maana nakuandama. Mbona ninashindwa kumpiga? Kwa sababu ya imani yako, ila yeye hana nguvu kukuliko. Yani tunaongea na Mungu, tunajadili kwa sababu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walifika sehemu hiyo na kuna watu mpaka leo wameamua wanaishi hivyo. Bwana tusaidie. Sasa mazungumzo ya mwanadamu na Mungu kwanza yanashikwa hapa, jambo ambalo tunataka kuona kwanza, sisi tusimamie hapa. Huenda wengine wana aya zingine nzuri au maelekezo mengine mazuri, lakini tushike hapa kwanza. Mhubiri sura yake ya 5, Mhubiri mlango wa 5, tunaanza aya yake ya kwanza, inasema hivi: linda hatua zako uendapo katika nyumba ya Mungu. Linda hatua zako uendapo katika nyumba ya Mungu. Karibia usikilize kuliko kutoa dhabihu ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wanafanya kosa. Bwana asifiwe sana. Karibu usikilize kuliko kutoa dhabihu ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wanafanya kosa. Habari njema inasema hivi, hiyo ni neno. Habari njema inasema hivi, Mhubiri 5:1, uwe mwangalifu uendapo katika nyumba ya Mungu. Uwe mwangalifu uendapo katika nyumba ya Mungu, na kukaribia ili kusikiliza kwa makini kuliko kutambika kama watambikavyo wapumbavu, watu wasiotambua kati ya jema na ovu. Kutambika ndio ile kutoa sadaka. Yaani watu wanaenda Usikuwe tu mwepesi wa kutoa sadaka. Na unajua sadaka ya kwanza ni ile tunasema kwamba itoe miili yenu kuwa dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, na hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo tusiwe tu haraka ya kusema mimi nimejitolea katika kazi ya Bwana, ninamtumikia Mungu, mimi dada fulani mtumishi wa Bwana, mjakazi wa Bwana. Tusiwe haraka huku, kumbe tunatoa hatujui jema au baya, hatujui kwamba tunafanya kosa. Tuwe yani tunasikiliza kwanza kwa makini, tusikilize. Sasa tunamsikiliza nani? Kumbuka hiyo nyumba ni ya Mungu. Linda hatua zako uendapo katika nyumba ya Mungu. Uwe mwangalifu uendapo katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo tunaenda kwenye nyumba ya mwenye nyumba ni Mungu. Sasa tunapoenda, Biblia inasema karibia usikilize kuliko kutoa dhabihu, kusikiliza kuliko kutoa sadaka. Yaani sikiliza sana, usikilize sana. Karibia ili kusikiliza kwa makini kuliko kutambikia. Sikiliza kwa makini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi tunafanya makosa hapa katika kuingia kanisani. Sisi tunakuwa tuko busy na simu, tuko busy tunafanya hivi, tuko busy kuliko kusikia sana. Sisi tunakuwa tunajishughulisha na mambo mengine sana, tunaongea sana, tunaweka vurugo sana kuliko kusikiliza. Halafu tukifika swala la kuomba nalo, mstari wa pili nasema hivi: usiwe mwepesi, usiwe na haraka katika moyo wako kuzungumza lolote mbele za Mungu. Usiwe mwepesi kuzungumza, usiwe na haraka katika moyo wako kuzungumza lolote mbele za Mungu. Mungu yuko mbinguni, wewe uko duniani. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Yaani mtu anafika tu kwa sababu amesikia habari fulani, puf, kustuka, huyu ashaanza kwa Mungu kulalamika, Mungu mimi ndo nani, natamani mimi nisingelizaliwa. Unaongea sana, unaongea sana. Mungu yuko juu mbinguni, anaona kila kitu. Kwa hiyo wewe ungongea machache, hata shukurani tu kumwambia Mungu nashukuru kwa sababu ya uhai ulionipa, lakini hichi nilichokisikia, hiki kilichonipata, hichi kilichonikuta Bwana ni kigumu, kinanishinda sana, na kuomba ungekiondoa. Bwana sifiwe sana. Katika kuongea na Bwana na kuingia nyumbani mwa Bwana sio mpaka iwe kanisani, kwenye ibada online, ibada hapa, lazima yani ujue au nijue, lazima nijue kuongea na Bwana, kuingia nyumbani kwa Bwana ni popote pale ninapotaka hata kuomba, ni popote pale ninapotaka hata kupiga magoti, kuzungumza na Mungu, ninapotaka kupeleka hoja zangu kwa Bwana, hata pale ninapotubu mbele za Bwana, napoomba msamaha mbele za Bwana, lazima nijue nimejisogeza mbele za Bwana. Na tukisogelea kiti cha rehema kwa ujasiri nijue nimesogea mbele za Bwana. Kwa hiyo kuongea kwangu, Biblia inanishauri katika mazungumzo yangu au katika kuomba kwangu, inanishauri hivi. Mhubiri 5:2, habari njema inasema hivi: fikiri kabla ya kusema, wala usiwe mwepesi kusema chochote mbele ya Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko duniani. Kwa hiyo usiseme mengi. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo hapo unakuja kuona hata katika kuomba haina maana tusiombe maombi marefu au tusiombe maombi mafupi. Maneno, maneno, maneno. Haina maana eti usiseme maneno. Maneno, yani kuzungumza kwako, usiwe haraka haraka unazungumza. Chunguza maneno, chunguza kusema. Mara nyingi tunaongea sana mbele za Mungu, tunaomba sana, tunasema sana, lakini wala hatumpatie Mungu nafasi ya kuongea. Sasa tunawezaje kupata nafasi ya kuongea? Tazama, neno la Mungu li hai na neno la Mungu liko karibu yetu, karibu yangu, karibu yako. Biblia inasema hivi, Kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 17 na mstari wa 17, Yesu anasema watakase na ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama tunataka kusikiliza Mungu, lazima pale tunapomwomba Mungu tukimbilie katika neno la Mungu, tumsikie Mungu akiongea sana kuliko vile tulivyoongea. Kama tuna uwezo wa kuomba saa nzima, basi tuwe na uwezo wa kusoma neno na kulitafakari masaa mengine mawili huko mbele, au saa moja ya kutafakari neno la Bwana, kulisoma na kulitafakari, na saa nyingine ya kuomba, na saa nyingine mbele ya kuomba, ya kusoma neno na kulitafakari. Maana Bwana aongee sana, yeye aliye mbinguni, ajuaye hatima ya maisha yangu, ajuaye kesho yangu, aliyejua mimi nitakuwa nani na ni nani kabla hata hajaweka misingi ya dunia, ambaye alinipa mwongozo hata kabla sijazaliwa. Huyo nimsikia akisema sana, ili katika kumsikiliza sana nitajua kesho yangu ikoje, kesho nikanyage wapi, nikiamka nifanye nini, na baada ya hapa ninapaswa nifanye nini, katika majaribu haya na matatizo haya mlango wake uko wapi? Bwana sifiwe sana. Tunashindwa kwa vita vingine kwa sababu hatuna neno. Unajua ni hivi, tunapolisoma neno sisi tunasoma neno vibaya. Kwanza tujue shetani akimbii maombi yangu na ya kwako. Shetani akimbii hivyo vitu. Shetani ashindwi kumjaribu mtu kwa sababu anaomba sana. Shetani ashindwi kuangusha mtu kwa sababu yeye mara zote anaishi na anakaa kanisani. Shetani anaoshindwa kuwaangusha watu ambao shetani anashindwa kuangusha ni wale walio na neno. Kuna mtu mmoja kipindi fulani alifika kwa mtu mwingine aliyekuwa anabatiza. Alipobatiza, ishara ya Roho Mtakatifu ikatoka mbinguni kama ua, kama njiwa, ikaja juu ya mtu huyo. Mtu huyo akapelekwa na Roho jangwani siku 40, anapiga mfungo wa kavu wa hali, hanywi, lakini huyo mtu anajaribiwa na shetani na uweponi mwa Bwana yumo. Hakusema chochote, hakuomba aondoke kwenye jaribu, isipokuwa alisema maana imeandikwa. Bwana sifiwe sana. Maana imeandikwa. Kwa hiyo neno la Mungu, neno la Mungu, sisi hatuishi neno kwa sababu hatulisomi neno. Sisi hatuwezi kufika kwenye hatua zingine kwa sababu hatutaki tena neno, hatulisomi neno na kulitafakari neno. Bwana tusaidie sana. Na hapo ndio tunakosa mazungumzo na Mungu. Mtu anataka yeye naye asikie sauti ya Mungu kama Musa. Mungu alisema, pakikuja nabii kati yenu, nitaongea naye kwa ndoto na kwa maono, isipokuwa kwa mtumishi wangu Musa. Kwa hiyo mimi na wewe tunaongea na Mungu kwa ndoto na maono, na wakati mwingine tusiongee na, lakini neno tayari lipo. Una uwezo wa kuongea na kumsikia Mungu kila saa na kila wakati na kila dakika, madam ukitaka kulizingatia neno, kulisoma na ili liongee na wewe. Kwa hiyo tujue neno liko karibu yetu, neno la Mungu, kumsikia Mungu akiongea sana. Tuna uwezo wa kumsikiliza Mungu sana kuliko sisi kuomba sana, kuliko sisi kuzungumza sana, na tuna huo uwezo kulipitia tu neno lake, kulipitia neno lake, kulisikia neno lake, kulipenda neno lake, kuishi neno lake. Bwana atusaidie sana. Lakini pia tuna changamoto katika neno. Changamoto yetu ya wahubiri au sisi Wakristo wa Agano Jipya, mara nyingi tunatumia Biblia sio kwa sababu ni neno la Mungu. Tunatumia Biblia sio kwa sababu ni neno la Mungu. Kuna watu wengine wanatumia Biblia kuilalia, kuweka kitandani kwa sababu hiwe ulinzi. Wanajua mle mna neno la Mungu, ni maandiko matakatifu, shetani hawezi akagusa. Hapana. Umefanya Biblia kuwa irithi, umefanya Biblia kuwa badala ya Mungu. Na watu wengine wameokoka, wako vizuri na Mungu, lakini mimi na wao Tunalitumia Biblia ili kuchambua makosa ya wengine. Kwa hiyo Biblia inakuwa chumba cha kuchambua maisha ya watu. Fulani amekosea, ya unajua hata maandiko inasema hivi. Tunapata nini jambo la kuongea kwenye mitandao. Wengine ni wachungaji, wahubiri, wainjilisti, lakini hawana hoja kwenye mtandao, hawana mahubiri kwenye mtandao mpaka wasikie mtu mwingine kakosea. Kwa hiyo wanatumia Biblia kuwa nafasi ya kuchambua maisha ya wengine. Natumia Biblia kuwa nafasi ya kuchambua maisha ya wengine. Natumia Biblia kuwa nafasi ya kupiga mjadala, ya kuongelea watu wengine. Fulani kaiba, unajua Biblia imesema usiibe, achana nao, tunao walikuwa wa kwetu lakini si wetu. Maandiko yanaanza kushuka, achana nao wao, sijui hivi na hivi, unajua atendaye dhambi ndiye atakaye kufa. Tunatumia Biblia hivyo. Hapo tunakosa mujibu wa Biblia. Biblia ni neno la Mungu. Kwa nini tulitumie neno la Mungu kuangalia wengine? Hivi neno la Mungu linapolishika mimi, linaponijia mimi, linakuja kwangu kwa sababu ya nini? Kwanza Mungu anamwambia Isaya kwamba neno langu kama mvua ishukavyo toka ardhini, toka mbinguni kwenye ardhi, na neno langu kutoka kwenye kinywa changu alitarudi bure, litatimiza mapenzi yangu na kufanya jinsi nilivyolituma. Kwa hiyo neno linapotumwa kwangu, alijatumwa kwangu kwa sababu limuoji mwingine, limetumwa kwangu kwanza, mimi kwanza. Mimi kwanza. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mtu mmoja akalia akasema, Bwana wangu, nami nimemuona Bwana, mimi ninayeishi na watu ambao hawajatahiriwa, na mimi pia mwenye midomo isiyotahiriwa. Akalia akasema, nitaangamia maana nimemuona Bwana. Kwa nini? Alijua kwamba katika kwangu kuwa uweponi mwa Bwana na mimi sijakamilika, ninahitaji ukamilifu kwanza. Bwana tusaidie sana. Lazima tuangalie neno la Mungu, tusilitumie neno la Mungu kwanza kwa wengine. Neno la Mungu tulitumie kwanza kwa ajili yetu kwanza, mimi na wewe. Ndio maana tunakuwa kwenye kizazi chenye kujua hukumu kuliko msamaha, kizazi kinachojua kuhukumu kuliko kusamehe. Na neno hilo linatuambia kwamba tusiposamehe hatutasamehewa. Kwa hiyo wengine wakina mimi tutafika kwenye mlango wa mbingu, hatutaingia kwa sababu tulihukumu, hatukusamehe. Lazima na sisi tuhukumiwe kwa sababu hatukusamehe. Bwana tusaidie sana. Mathayo sura ya 6 mlango wa 12, sura ya 6 na aya ya 12 na 13, 14. Tusiposamehe hatuwezi kusamehewa. Lakini tuko kwenye kizazi kisichokuwa na suluhu. Mtu anaweza akakwambia nimekusamehe, lakini anashindwa kukupa alicho nacho. Ni kwa sababu hakuweza kukusamehe. Mwingine anaweza akakupa alicho nacho, lakini hawezi akakusogelea kwa sababu hakukusamehe. Sasa ikiwa ni hivyo, na Yesu pia atanisamehe, lakini atanisogelea, kwa sababu kadiri utusamehe kama tunavyosamehe. Kwa nini inatushinda? Kwa sababu tuna maandiko mengi ya kutusaidia kujiepusha nao. Toka katikati yao, nenda hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tunashindwa kuelewa, nimekutuma kama mwana kondoo katikati ya mbwa mwitu. Iweni mpole, iweni wapole kama njiwa, werevu kama nyoka. Lakini sisi kwa sababu tuko kwenye kizazi chenye kujua kuhukumu, tunashindwa kujinyenyekesha. Sasa nitawezaje kujinyenyekesha kama njiwa? Kuna maandiko yatakayokuwezesha na kukuweka katika uweponi mwa Bwana, yatakusaidia namna ya kujinyenyekesha na kujisalimisha mbele za Bwana kipindi unaonewa. Kama aliweza Stefano, kama aliweza Stefano, kama aliweza Paulo, kama aliweza Petro, kama Bartholomayo aliweza, kama mitume waliweza, kama John Arthur aliweza, hawa wazungu waliweza, wakina Zwingli waliweza, mimi na wewe twaweza. Tuna huo uwezo.
Lakini kwa sababu Biblia kwetu ni msingi wa kutazama wengine, Biblia kwetu ni msingi wa kutazama wengine, tunashindwa kujitazama wenyewe. Na wengine tunasoma Biblia ili aya za Biblia, maandiko matakatifu yawe mengi katika vichwa vyetu, ili tuonekane mbele za watu tunanukuu maandiko mengi, ili tuonekane na kuhesabika mbele za watu kwamba sisi tunasoma sana Biblia. Si mbaya, lakini kwanza kuna jambo kubwa, neno la Mungu lishukapo kama mvua ishukapo ardhini, lazima lichipuze. Mvua inaposhuka kwenye nchi kavu na pale pakiwa kuna mbegu yoyote, lazima ile mbegu yote, na lazima kama neno limeshuka kwangu kama vile mvua, lazima ile mbegu ambayo Kristo alipanda ndani yangu lazima yote. Mimi kwanza ndiye ningepaswa nipate manyunyu ya mvua hiyo, nipate maji ya mvua hiyo. Lakini sisi neno linapotujia tunajua hili limekuja kwangu kwa sababu ya jirani yangu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Waebrania. Waebrania sura yake ni ya 4 na aya yake ya 12. Biblia inasema hivi: kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kwa maana neno la Mungu li hai, ili neno linaishi hili tena lina nguvu, ili neno lina nguvu, lina makali kuliko upanga wowote wenye makali kuwili, hivyo linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyo ndani yake. Tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama tunasoma neno, tujue hili neno liko jepesi kutambua mawazo ya mimi ninayesoma, mawazo yangu, kutambua fikra zangu. Ni jepesi, linanichoma mimi kwanza, maana linakata. Anasema nami nitapigana nao nitapigana nao na upanga utokao kinywani mwangu. Kwa hiyo tungejua kwamba hili neno ni upanga kwa mimi kwanza. Kwa hiyo nianze kwanza kujikata. Nini ninachotaka kumaanisha? Tuwe na bidii ya kulisoma neno kwa ajili yetu kwanza, litukate sisi. Kata kila mzizi, neno lipite likate kila mzizi wa fitna katika mawazo na fikra zangu. Ninawaza nini? Ninawaza fitna, ninawaza umbea, ninawaza mambo mabaya. Nilitumie neno kwa nafasi hiyo kuondoa mzizi wa jaribu hiyo, maana kusudi la jaribu ni mwanadamu kuanguka katika dhambi. Ndio maana Yakobo anatuambia mtu ajaribiwapo asiseme anajaribiwa na Mungu, maana Mungu ajaribiwi na maovu, kwa sababu mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe na kudanganywa. Tamaa ikichukua mimba huzaa dhambi, na dhambi ikikomaa huzaa mauti. Kwa hiyo nini kinakuja kumaanisha? Kila jaribu inatupeleka kwenye tamaa ya nafsi zetu, akili zetu zimetambua hiyo mambo. Kwa hiyo neno lina uwezo wa kutambua hizo akili zinataka nini. Tukijizoweza kulisoma neno. Ndio maana mtu mmoja mtumishi wa Mungu kasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu, na mtu mwingine kasema kwamba ni kama mti upandwao kando kando ya maji, heri mtu yule asiyeenda shauri pamoja na wasio haki. Mtu yule asiyeenda shauri pamoja na wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiye impendezayo. Neno la Mungu, sheria ya Mungu ni Torati, neno la Mungu. Na hapo anaandika mwandishi wa kitabu hicho cha Zaburi, anasema sheria ya Bwana, maana Torati ya Mungu ndiyo mpendezayo, akinukuu vitabu vitano vya Musa kwamba ndivyo vimpendezavyo mtu huyo. Neno la Mungu ndiyo impendezayo, naye anatafakari hilo neno mchana na usiku. Huyo mtu sasa mfano wake ni sawasawa na mti upandwao kando kando ya maji, ambayo unatoa matunda yake kwa majira yake. Kwa hiyo kama huo mti wa mahembe au wa matunda au wa mapera au matunda maarufu sana ya kambini Bukingwa au chochote kile, itakuwa inatoa kama mti huo, lazima mwezi wa sita ukuwe na matunda. Kila mwezi wa sita kwa majira yake lazima uwe na matunda, lakini kizuri, majani yake haitanyauka. Majani ya mti huyo haitanyauka.
na kila nalolifanya litafanikiwa. Kwa hiyo tulitumie neno, ndiposa yule mtu kasema kwamba neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu, kwa sababu linapokaa kwa wingi lenyewe litaanza kupambana na kupigana na kila wazo baya la jeuri dhidi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu atakuwa anaongea sana katika vichwa vyetu, kwa sababu neno lake liko sana. Tulisome neno sio kwa sababu ya kuangalia wengine, tulisome neno kama mvua itoroanishe sisi. Tuangalie ni wapi pakavu ambapo hapataki kuroana na neno la Mungu pasipotii. Mtu mmoja akasema kwenye kitabu cha Ayubu 31 na aya yake ya kwanza au 30 na aya yake ya kwanza inasema kwamba nimefanya agano na macho yangu, nimefanya agano na macho yangu, ninawezaje kumwangalia mwanamke kwa kumtamani? Lakini kitabu cha neno kinasema nimefanya agano na macho yangu, sitaangalia mwanamke kwa kumtamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaangalia macho yangu yamekuwaje. Una uwezo wa kutisha, kwa sababu kila aina inapochipuka inapambana na neno. Kwa sababu ya nini? Hiyo tu ni majaribu inayoniletea tamaa ambayo ikisha komayo, tamaa ikishachukua mimba itazaa dhambi. Kwa hiyo dhambi tunazozifanya mara nyingi zinakuja kwa matamanio ya vitu tulivyoona au kusikia au kuhisi. Kuona, kusikia au kuhisi. Sasa kama neno ni upanga, tutumie upanga huo sio kwa sababu ya kuamua maisha na hatima ya watu wengine kwanza, lakini tutumie upanga huo kwa kujichunguza sisi, tutumie kioo hiyo kwa kujiangalia sisi, tutumie kwamba hivi mimi na Bwana tukoje, hivi mimi na Mungu nikoje. Unaenda unamsikiliza Mungu kupitia neno ulilonalo. Unaenda kusemezana na Bwana. Kama unaomba masaa, kama unaomba madakika 5, fanya saa nzima unalisoma neno, omba dakika 5 kwa ajili ya makosa yako, alafu mwambie Mungu tena, ninakuja, sema na mimi kwa ajili ya dhambi, nitaishindaje? Utasoma Biblia, utafika kwenye andiko lenye nguvu, maana neno li hai tena lina nguvu, litaondoa na kukata mzizi wa hicho kinachochipuka ndani yako. Na kila utakapotaka kufanya utasikia sauti yenye kukanya itakwambia kumbuka. Roho Mtakatifu kazi yake anaambiwa kwamba Kristo anatuambia kwamba naye atawakumbusha na kuwajulisha yale msiyoyajua. Kwa hiyo kama neno liko ndani yetu na tunalitafakari, pale ambapo tutalisahau na jaribu inayopambana na neno hilo ikitufikia, Roho Mtakatifu automatically atatukumbusha mara moja, atatupeleka katika lile neno lililotuhukumu ambalo linakata mzizi wa fitna, mzizi wa maanguko. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kazi ya neno. Tunasoma neno kwa ajili ya kuangalia wengine. Mwisho wa siku mimi na wewe tunafikia pabaya. Mtu anakuwa mimi siwezi tena kuomba, siwezi tena hivi. Wewe kazi yako unafurahia sana unapoongea sana mbele za Bwana, lakini Mungu kumpatia nafasi yeye aliyoko mbinguni, aliyoko juu aongee, wewe unamnyima nafasi. Hata unapoingia kanisani wewe unaongea sana, uko busy na kurekodi, kakwaya kakimba vizuri na amina, unashangilia amina usizojua wameimba nini, ni kwa sababu wamecheza kakinanda kakiingilia vizuri, kakondi anapiga vizuri sana. Achana na hivyo, sikiliza sana kwa makini, alafu sikiliza Mungu sana, lisome neno kwa kusikiliza Mungu kwa ajili ya maisha yangu na ya kwako. Ndiposa sasa kile ambacho tutajifunza, msaidie mwingine kuonyana na kuhimizana, kwa sababu wakati u karibu. Na katika kuonyana tunaambiwa kwamba tuwe wapole na adabu, kwa upendo, kwa upole na adabu. Tusikose kukutanika kama ilivyokuwa desturi ya wengine, kuonyana na kuhimizana, kwa sababu wakati ukaribu. Kwa hiyo kila ambacho nitaona mvua imenyesha kwa ajili yangu, imenisaidia, Mungu amekwisha kuongea na mimi kupitia maandiko, ninaweza nikamletea mwingine nikamwambia, unajua neno la Mungu linasema hivi na hivi na hivi na hivi kwa ajili ya mambo kama na haya. Mungu anasema hivi na hivi na hivi kwa ajili ya mambo kama na haya uliyoyafanya, au haya unayoyafikiria, au haya tunayoona unafanya. Unajua dada yangu, kaka yangu, unavovaa, neno la Mungu linasema hivi. Sio tu hapo unaenda jehanamu, maadamu anaishi anayo neema ya kuokoka. Kila mtu anayeishi, maadamu anayeishi ana neema ya kuokoka, maana akigeuza moyo wake ataokoka, ataokoka. Neno lina nguvu, li hai.
Sioni haya kuihubiri Injili, maana ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Neno ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Maadamu anaishi, usimhukumu kwanza, usimpatie moto, usimtupe motoni kwanza, mpatie Injili kwa. Ndio maana Paulo Biblia inasema kwamba Paulo akasemezana na anaye akawaambia kwamba neno la Mungu lilibidi lije kwenu ninyi Wayahudi kwanza, lakini kwa sababu mmekataa, mimi nitageuka na kuendea watu wa mataifa mengine, na mkishapotea shauri yenu. Hakuambia kwamba mtenda motoni, mkipotea shauri yenu, hiyo hainihusu tena. Nilichotaka kufanya kwenu na mwisho wangu ni hapa kuwaambia, na kama mmekataa basi mengine Mungu anajua huko. Bwana tusaidie sana. Lakini kwa sababu tunajua kila mtenda dhambi atenda motoni, basi sisi neno mara nyingi tunalisoma kwa ajili ya watenda dhambi, tukijua watenda dhambi ni jirani yangu. Mimi ninajua kila mtenda dhambi ni jirani yangu, kando na mimi. Kwa hiyo ninasoma watenda dhambi watenda motoni, ninajitoa mimi, ninajiweka mimi niko safi, ninawaona wale wengine, lakini kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, vipo saba vilivyo machukizo mbele zake. Unajisoma pale, nasema macho ya kiburi inaenda na mtu apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu na ndugu, lakini nasema na moyo unaofikiria mabaya. Hata unapofikiria mabaya, na nakwambia anayemchukia ndugu yake amekwisha kuua. Sio wachawi tu ndo wanaroga na kuua, hata hasira zinafika mtu kumchukia mtu na anaua mtu. Kukaa na hasira kutwa mzima. Na wengine Wakristo kama mimi tunakaa na hasira hata masiku mawili matano, tuna huo uwezo kwa sababu tunasoma maandiko kwa ajili ya wengine. Hata tukisoma usikae na hasira mpaka kutwa, hiyo tunaona inahusu wengine, lakini neno linatambua mawazo yangu, fikra yangu. Nikisoma kwa ajili, ninajua neno hili ni la Mungu, na ninasoma ili nizungumze na Mungu kwa hatima maisha yangu. Nitaisikia sauti ya Mungu, nitazungumza na Mungu, nitaomba, nasoma neno Mungu, ninamwambia Mungu na Mungu ananiambia papo hapo kupitia neno lake. Kitabu cha Yeremia inasema hivi, Yeremia mlango wa 23 na aya yake ya 29 inasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mwamba vipande vipande? Huenda Biblia yako inasema mawe. Mwamba ni ile jiwe ngumu, yale mawe magumu ambayo yanajenga milima. Lakini neno linasema kwamba neno la Mungu linavunja hiyo miamba. Una moyo mgumu kama jiwe, lisome neno la Mungu, litavunja, litakuponda, litakusaga kabisa. Lakini kwa maadamu unalisoma ili likusage, maadamu ninalisoma ili liniponde, maadamu ninajua mimi ni mkosaji, ninalisoma neno ili liniponde, maadamu ninajua mimi ni mtu ninayeishi miongoni mwa watu wasiotahiriwa na mimi sijatahiriwa, ninaenda kwa Bwana asemezane na mimi kwa ajili ya dhambi zangu. Ninaenda kwa Bwana afunue macho yangu nipate kuona. Anasema njoo kwangu, maadamu njoo kwangu nami uchukue mafuta jipake kwenye macho yako upate kuona, uchukue kwangu vazi jeupe upate kuvika aibu ya uchi wako, uchukue kwangu ununue dhahabu safi ili uwe tajiri. Nikimwendea Bwana na kuja nipate kuona, ataniambia, ataniweka katika neno lake kwenye mzani wa neno kunipima, na anasema kwamba umewekwa kwenye mizani nawe umeonekana umepungua, ili nafasi yangu isipewe Wajemi na Wamedi na Waajemi, kwa sababu nimekwisha kupimwa kwenye mizani kwamba ninachezea vitu vitakatifu vya Bwana, kwamba ninachezea mambo ya Bwana, ninapita kwenye mizani ya neno la Mungu, neno litanivunja. Lakini kwa sababu mimi ni tayari nimekwisha kuokoka, ninajua neno ni kwa ajili ya watu hawajaokoka tu. Ndio maana mimi nimekuwa mtu wa maombi kuliko kumwacha Mungu naye aongee. Na Wakristo wengi wako hivyo, ambao tunakaa kuomba sana, lakini hatuachi Mungu aongee. Maneno yetu yawe machache, ina maana hata kama ni kuomba tuombe, ndio, bila kukoma, ndio, lakini neno kwa wingi. Bwana atusaidie sana. Tusome neno kwa mtazamo wa neno litukate kila mzizi mbaya ikate. Tusome neno kwa ajili nyundo ivunje kila jambo baya. Neno ivunje vipande vipande kila kitu kibaya. Alafu tukishakaa hivyo tutaishi ndani ya neno.
Na tukishaishi ndani ya neno, tutakuwa kama nyumba iliyojengwa kwenye mwamba. Nyumba kujengwa kwenye mwamba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunaangalia katika kusemezana na Mungu. Tumekuja kuona kumbe kusemezana na Mungu ni hatua ya Mungu anaongea na mimi ninaongea, lakini Mungu, Biblia, neno la Mungu linatushauri, linatuambia kwa sababu Mungu yuko juu mbinguni. Kwanza tunapoenda mbele zake lazima tuwe wepesi wa kusikiliza, tena kwa makini sana, kuliko kujishughulisha na mambo mengine ambayo yanatuhusu sisi, ya sadaka na nini, hata kama hayo. Tuwe wepesi wa kusikiliza sana. Ndiposa kwa sababu ya hivyo, najua ushawahi kusikia katika ibada fulani, unasikia hata Roho wa Bwana anashukia nabii fulani au anashukia mtu wa fulani, wanasema kwamba ni kinyume cha utaratibu. Ni kwa sababu watu wako bize kujiofa, yani wako bize kutumikia Mungu, lakini hawako makini kusikiliza. Hawawezi wakaacha ibada kwanza wasikie Roho wa Bwana anasema nini. Wanasema huyo Roho wa Bwana amekuja kinyume cha utaratibu. Ndo sisi sasa, huyo ni mimi, sio ninyi. Unakuta mimi ninakatisha watu hivyo, ninamkatisha Roho wa Bwana kauli, ni kwa sababu tuko bize, lakini Roho inatuambia kwamba hapana, tuwe wepesi sana wa kusikiliza kwa makini. Na katika kuomba pia maneno yetu tusiongee haraka haraka, kwa sababu una jambo lako, una issue yako, una hitaji lako. Sasa unakuja haraka haraka kuropoka. Wakati mwingine unaweza ukakaa unakunja magoti, unataka kuomba na nakuja mbele zako Bwana, yani unakuja mbele za Bwana unataka kuomba kwa sababu Mungu akupe usafiri, akupe gari. Unakunja magoti, Bwana ninakuja mbele zako, na ulimi unakunja kwa sababu uko makini sana, uropoki. Bwana anakuja, unasikia kama kwa mbali kuna msisimuko na shauku ya kuombea wajawazito wajifungue salama. Kumbe jirani yako wa nyumba ya pili ni mzungu, au hata umjui, yuko hospitalini na anapitwa na mapepo, wanataka kuchukua mtoto wake, na Mungu anakupitisha. Kemea, ombea walioko hospitalini. Unaombea walioko hospitalini, na wewe na yule mnajibiwa kwa pamoja. Hitaji lako linajibiwa kwa maombi uliyoombea mtu mwingine, kwa sababu haukuwa mwepesi wa kuropoka ropoka. Biblia inatushauri Mungu aongee sana, maneno yetu yawe machache. Bwana asifiwe sana.